Maafisa sita wa shule ya uanasheria ambao wameshtakiwa kwa ufisadi unaohusisha shilingi milioni 198 leo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 baada ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Maafisa hao wanadaiwa kujipatia takriban shilingi milioni 198 kwa njia za udanganyifu kama malipo kwa bidhaa ambazo walikosa kuwasilisha kwa taasisi moja. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji aliidhinisha mashtaka dhidi ya maafisa hao jana kufuatia kukamilika kwa uchunguzi uliofanywa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC.
Maafisa sita kutoka shule ya wanasheria leo wamekanusha mashtaka yanayowakabili mbele ya jaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Lawrence Mugambi. Maafisa hao sita ni pamoja na naibu wa mkurugenzi wa taasisi hiyo na afisa wake mkuu Profesa Maurice Kiwinda, Amos Mwangi ambaye ni naibu wa mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya kifedha na utawala, Frank Jackson Uwere ambaye ni meneja wa fedha, Hudson Lwiga Fedhado ambaye ni mhasibu katika taasisi hiyo na pia mmiliki wa kampuni ya Ademwa Enterprises. Wengine ni wasaidizi wa mhasibu Norbert Gondi na Ephraim Thuku. Amos Mwangi, Jackson Were na Profesa Mbondinyi ambao pia walikabiliwa na mashtaka mengine ya kufanya malipo kwa njia za udanganyifu wakitumia fedha za umma waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5, huku waliosalia kwenye kesi hiyo wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 pesa taslim kila mmoja. Kampuni sita ambazo zililipwa bila kuwasilisha bidhaa ni pamoja na Ademwa Enterprises, Alfrank Investments, Deskench Investments, Farmline Company, Frigoya Investments na Ngoya Cosmetics. 12 kati ya washtakiwa hao kwenye orodha ya washtakiwa hawakufika mahakamani kusomewa mashtaka yanayowakabili. Kesi hiyo itatajwa mahakamani tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2020. Kwingineko, mahakama ya ajira na maslahi ya wafanyikazi ilisitisha uteuzi wa mkurugenzi mkuu mpya wa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani kuhusu uteuzi wake itakaposikizwa na kuamuliwa. Jaji Briam Ongayo alitoa uamuzi huo kuhusiana na ombi lililowasilishwa na chama cha COFEK na pia kuamuru kesi hiyo kushirikishwa na ile iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah iliyopinga uteuzi wa bodi ya tume hiyo. Chama cha COFEK kinadai kuwa mwenyekiti wa tume hiyo ambaye inasemekana alimteua Mercy Wanjau kuwa mkurugenzi mkuu wa CAK kuchukua mahala pa Francis Wangusi akufuata sheria.